Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza sasa hivi tuko hapa na story kuhusiana na Kajala Masanja. Kajala bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza bwana kuelezea ni jinsi gani ambavyo anaguswa na maneno machafu ambayo yanatoka kwa watu. Ni jinsi gani ambavyo yale maneno machafu kutoka kwa watu yanamuumiza na hasa katika penzi lake yeye pamoja na Harmonize, kwa sababu asivyo watu wengi sana wanamuona Kajala Masanja kama ni mwanamke ambaye akili zake hazimtoshi. Kajala Masanja wanaona kama ni mwanamke ambaye hajitambui, kwa sababu haiwezekani arudiane na mwanaume ambaye alitaka kuvunja heshima iliyopo kati yake pamoja na mtoto wake. Unaona bwana, haiwezekani Kajala Masanja arudiane na mwanaume ambaye alimuonesha utupu wake mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo watu wanamuona kama Kajala ni mwanamke hajitambui, anakontroliwa na pesa, pesa inamuendesha. Ndio maana watu wengi wanasema hivi, Kajala Masanja kweli karudi kwa Harmonize kafata mapenzi au kafata gari? Unaona bwana, sasa yale maneno bwana, kiukweli kwa namna moja au nyingine Kajala ameweza kuonesha kwamba bwana yanamkera na yanamuuma kama binadamu, na ameweza hapa kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Harmonize siku ambapo wanavalishana pete, alafu nakuja na kusema kwamba haijalishi ni kitu gani au maneno gani watu watayasema, lakini akasema I love him, nampenda because the entire world, nampenda kwa sababu dunia nzima is against us, ni iko kinyume na sisi. Dunia nzima inatukataa, dunia nzima inatupinga. Anasema hiyo ndo sababu inayonipelekea mimi nimpende sana Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye niko naye, lakini dunia nzima inanipinga. Dunia nzima inatupinga sisi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu inaona kama tunavunja utaratibu, mila na kidesturi za Watanzania au Afrika au duniani. Huyu akaja akasema kwamba Kajala, mimi niko kimbele na nyie, sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema kwa Kajala Masanja unataka kumaanisha mpaka kina Kim Kardashian, wakina Cristiano Ronaldo, kina Rihanna, kina Putin, kina Beyonce wote wanapinga penzi lenu. Jamani, huyu akaja akasema kwamba da, umewaza mbali sana. Mwingine akaja akasema ni eti mpaka baby Trump, kwamba mpaka baby wangu Trump naye anapinga penzi la Harmonize na Kajala. Mwingine akaja akasema mapenzi ya mzee Harmonize pamoja na Kajala ndo bora hapa nchini Tanzania. Anayebisha aje hapa niite mbwa, niko nimekaa hapa. Mwingine akaja akasema dunia ya PAULA, kwamba dunia ya PAULA, anasema yetu haipo kinyume. Anasema afanye kazi, aache kutafuta huruma. Anasema wao wameona kiki za mapenzi ndo zinalipa, zitaisha siku moja. So mimi nakumbusha tu kwamba wafanye kazi. Mwingine akaja akasema kiongozi, mbona kazi anafanya tena sana tu. Sasa hivi ngoma ambayo inatamba duniani kote ni Deka, ni ya moto sana. Kwa sasa kwamba iko namba ngapi hiyo Deka YouTube na Boomplay? Kaka, kama iko namba 1 sawa inatamba, lakini kama Zuchu yuko namba 1 basi anamgaragaza. Mbosso amemgaragaza. Anasema unatuambia Deka ndo nini? Anasema kwamba Deka mbele ya moyo pamoja na Fire unaiweka wapi hiyo? Mwingine akaja akasema kwamba ilipokuwa na masaa 10 ilikuwa na ngapi? Anasema kwamba yeye aendelee tu kuboost ili awe na views wengi. Huyo akaja akasema kwamba na wewe boost yako ndugu yangu, Konde Boy anatutesa wengi sana. Anasema kwamba kuanzia ukoo vibaraka na machawa, hata mimi niko ninateseka, views milioni 3.8 na in 2 days na iko namba 1 trending. Kwa nini tutateseke? Kwamba kwa nini tusiteseke? Mwingine akaja akasema dunia ya Tandahimba labda, lakini dunia hii hii mbona mimi niko busy zangu na mambo yangu, hata siwajali nyie. Mwingine akaja akasema we take them as stupid ones. Anasema kwamba wameshaanza kupoza kama mchuzi wa panya.
Mwingine akaja akasema kwamba the world is against this, kwamba the world is against his mans. Anasema kwa sababu Kajala Masanja alionekana ni mpumbavu sana kumrudia. Mwingine akaja akasema kwamba eti dunia kwa ustaa gani? Kwa hiyo hadi akina Kim Kardashian wanawajua nyie na wanawaonea wivu. Mwingine akaja akasema kwa hiyo dunia nzima iko pamoja na ninyi. Anasema kwamba basi hicho Kiinglishi chenu kimenigusa. Kwa sababu kwamba kila nikikumbuka vyenye nilimpenda mtoto wa mtu na nikaachwa, basi najipa moyo wataachana tu. Mwingine akaja akasema mbona mimi niko nao jamani. Au mwingine akaja akasema kwamba kazi yetu sasa hivi ni kuscreenshot tu na kuweka mafichoni. Anasema ipo siku haya maneno tutakuwa tunayaposti kwa mara nyingine tena. Mwingine akaja akasema siku hizi Juma Lokole na Baba Levo ndo wamekuwa dunia. Mwingine akaja akasema kwamba sio dunia tu, ni entire world. Mwingine akaja akasema kwa hiyo hiyo ndo sababu ya msingi. Anasema kweli dunia inaenda kasi sana. Yaani hiyo ndo sababu ya msingi ya kumpenda mtu. Kwa sababu kwamba Zakayo shuka upesi. Kwa sababu kwamba ila Kajala bwana, hapana kwa kweli. Wacha nicheke zangu tu. Dunia hii ina mambo mengi hivi. Anasema kwamba tuje tukumbuke nyie. Lakini jamani nikikumbuka issue nzima ya washa taa nabaki kucheka tu. Kwa sababu kwamba jamani mimi nawapenda tu. Anasema kwamba au mimi sipo kwenye hiyo dunia nini? Kwa sababu nawapenda sana. Kwa sababu kwamba huyu naye kibibi jamani, ashukuru tu magari hayo. Kwa sababu kwamba dunia nzima inawajulia wapi nyie wa Tanzania, au Tanzania imegeuka kuwa dunia. Kwa sababu kwamba usijempa yale magari sidhani kama usingempa yale magari sidhani kama angemkubalia. Mwingine akaja akasema kwa hiyo hata mimi jamani nipo kinyume na nyie. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja unakomoa mtoto wako na sio unampenda Makonde, kwa sababu dunia nzima iko kinyume na nyie. Du, haya bwana. Ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.